Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
Ambapo katika familia hii baba mzazi wa watoto amekuwa akiwabaka watoto wake wa kuzaa watatu na mmoja wa nne aliweza kukataa na akamsukumiza na kumuumiza. Kinachosikitisha katika tukio hili, ameanza kumbaka binti yake wa pili akiwa darasa la tatu. Binti huyo ameenda mpaka ameolewa na bado anambaka. Akaja ajaribu kumbaka binti wa tatu akataa, lakini cha kusikitisha ni huyu binti wa miaka 13 wa darasa la tano wa shule ya msingi Balili ambaye amekuwa akifanya naye ngono mara kwa mara na kwa hatimaye kumpa huyu binti ana ujauzito, lakini amefanya mapenzi naye mara kwa mara na kuna mwanaume mwingine. Lakini binti mwingine ni wa darasa la nne ambaye ana miaka 10. Huyu binti anasema baba yake amembaka mara mbili na alikuwa akimbakia kwenye kochi. Huyu wa darasa la tano anasema kule nyuma ya nyumba ametengeneza sehemu ambayo, lakini mama mzazi anasema amemkamata zaidi ya mara sita akiwabaka hawa watoto mle ndani. Anasema kilichokuwa kinamuia ugumu ni kuona kwamba hii itakuwa ni aibu kwa jamii au ndugu watamwonaje. Lakini kitendo cha kwanza cha kumbaka yule mtoto wa darasa la tatu, binti yake wa pili, alimuumiza na alileta tukio hilo polisi, lakini akaficha ukweli. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia ya wanajamii akiwemo huyu mama kunyamazia ukatili kwa kusema kwamba wanaficha aibu. Angalia inavyokuwa na madhara makubwa. Na nitoe wito kwamba iwe ndugu, iwe mme wako, iwe mke wako, iwe kiongozi wako wa dini, iwe ni mtu mwenye mamlaka, ukatili una madhara makubwa na usinyamaziwe, na ni ukiukaji wa haki za binadamu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.